Anaweza sio pekee anayedaiwa, lakini naelekea inamchanganya. Hayo ni maoni yangu sasa mimi. Bana, lazima uangalie hivi behavior hiyo unaona ni ya mtu wa kawaida. Siogope risasi. Haijawahi kuparaza wewe. Wewe unaweza kusema uogope risasi nyinyi hapa. Mimi naogopa. Ukiona uogopi you have a problem. Mimi naogopa risasi, wewe uogopi risasi. Yaani mtu uko normal kabisa, yani tungekuwa na utaratibu hapa watu kama hawa tungepeleka Mirembe, hebu mpime huyu yuko sawa. Lakini sasa hatuna utaratibu wa kulazimisha hivyo. Kwa hiyo lazima uangalie indicators. Kuna mtu anaweza madeni makubwa mara 10 ya hayo, lakini hayamchanganyi mtu. Lakini mtu mwingine unaangalia na trend. Na hili na sisi bunge next time niwepo nisiwepo, tutawarithisha watakao kuwepo. Tusiruhusu tena bunge kudhamini wabunge kuingia katika madeni makubwa kiasi hichi. Unawezaje mtu unakopa milioni 644 kulipa katika miaka 5? Inawezekana kama umeinvest mahali pazuri na ukaona na return is okay. Lakini katika miaka 4 umeweza kulipa one third, 200 million. Umebaki mwaka mmoja unadaiwa 400 million katika hesabu ya kawaida. Nyinyi wote si mlisoma hesabu? Si unaona grafu inakataa hapo? Utaacha kwanza kupanic na kuanza kuona sasa hapa inakuwa inakuchanganya. Kwa hiyo ni uhuru wa kujadili, lakini hayo ni maoni yangu kwamba hii si tatizo la huyo peke yake. Ndio maana lazima tuweke policy next time. Next time atakayekopa benki atakopa mwenyewe, na hiyo benki kwa masharti ya huko kwenye kibenki, bunge hatutahusika wala hatutajua hizo takwimu. Kwa nini najua hizo takwimu? Kwa sababu wote hao wamekopa through us, na wakidefault at the end of the day somehow huenda hela yenu nyinyi walipa kodi ikalazimika kulipa madeni ya hawa defaulters. Ni utaratibu ambao ni wa ovyo kidogo. Kwani wewe ukikopa wewe sasa hivi alafu baadaye inalazimika somehow hela ya umma isaidie kulipa hayo madeni? Kwa nini mbunge yeye iwe hivyo? Hilo ni tatizo. Lakini tatizo letu la ndani tutalitatua. Tutaliweka. Usi mnajifunza mnavyoenda, kama ninavyosema mara kwa mara, hivi vitu viliwekwa hivyo zamani zile watu hawa walikuwa ni waheshimiwa. Sasa wanakuja watu very much below waheshimiwa, wakati rules ni za waheshimiwa. Namna ya kudili nao inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu. Lakini tunapoelekea mwisho tutaziangalia hizi kanuni zote. Hatukutaka kurekebisha chochote, tungeweza kuwa tunarekebisha hapo katikati na nini, lakini tukasema tunarekebisha mwisho kwa ajili ya bunge linalofuata na yanayofuata, na tutarekebisha, tutaweka katika namna ambayo tuseme mapema, lakini itatibu hii hali ya utovu wa nidhamu wa makusudi na vurugu ambazo yani hazina maana, hazina tija kwa Mtanzania. Wanaotetea wanatetea, lazima watetee, hawaelewi hali halisi ni nini, na hajui kwamba mwisho wa siku anatakiwa yeye ndo alipe madeni ya huyo bwana. Ndio maana anasema hayo maneno, lakini hela yenu itakayotumika, mtihani tulio nao mmoja wapo ni huo, ni mtihani mkubwa sana. Wale waliotimuliwa wale si 8 si 10 wale inadaiwa zaidi ya bilioni 1 na hawana uwezo wote wa kulipa, na mikataba ile iko ovyo ovyo hivi. Kama watakazia wale jamaa, kuna somehow lazima kuna kodi yenu inaweza kujikuta inatumika kulipa madeni ya ovyo. Ndio maana nasema hii mikataba ni ya ovyo. Nachosema mimi nasema ukweli. Mnanielewa? Watu wanaweza kumnilaumu wakafanya hivi, lakini nachoeleza ni ukweli. Bahati mbaya nchi yetu sasa hivi ndio hiyo. Information zinazoenda sio zile ambazo ni correct. Lakini tumejifunza huko mbele vitu kama hivi havitakuwepo. Kwa sababu institutions za kukopa siku hizi ni nyingi. Nenda kakope mwenyewe. Wakikuamini wamekupa mahela yao, kopa mwenyewe, mtaishia mahakamani huko, mtajuana namna ya kudai kama Mtanzania mwingine yeyote anavyokuwa treated katika masuala ya mikopo. Sio kwa sababu umekuwa tu mheshimiwa na unachukua hela za watu halafu just like that. Na kwa hiyo inaelezea ile jibu kwamba sio huyo peke yake, ni wengi.
Lakini sasa reaction ya mtu katika matatizo zinatofautiana. Mwingine akiwa katika shida hii ana react hivi, mwingine ana react hivi. Nafikiri tumeshapata maswali yetu matatu na washukuruni sana. Hapana, tulishakubaliana.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.